House bribing people with Kenya shillings 500 to 1,000, and on reaching his house, I therefore nullify the elections held. Fresh elections shall be held.
Ni uamuzi wa Jaji Lillian Mutende ambao unamfanya Stephen Mule mbunge wa kwanza kupoteza kiti chake kupitia uamuzi wa mahakama kufuatia makosa yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi huo. Wapiga kura katika eneo bunge la Matungulu sasa watalazimika kurudi kwenye debe kwa uchaguzi mdogo. Huku wapinzani wake waliowasilisha kesi hiyo mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi Matungulu wakijawa na furaha iliyoje.
I'm very much exhilarated. I'm very happy that we have won the case. We knew we had grounds that we won the election, but we lost it. It was stolen.
Licha ya hesabu nyingine ya kura kumweka Mule mbele ya mpinzani wake wa karibu kwa zaidi ya kura 2,000, uamuzi wa mahakama ulisisitiza kuwa hilo halitoshi, kwani hitilafu na makosa yaliyoshuhudiwa ni ithibati kwamba uchaguzi huo haukuwa huru.
Kitu ile tutafanya kwanza, tutaenda kukata rufaa kwa sababu ile uamuzi hatukubaliani nale.
Hata hivyo, shoka huenda halitompata Mule pekee, kwani kuna wengi wanaokabiliwa na kesi kupinga uteuzi wao, akiwemo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho ambaye uchaguzi wake unapingwa na mpinzani wake Suleiman Shahbal. Huku Jaji David Majanja akitarajiwa kufanya uamuzi iwapo eneo bunge la Kibwezi Magharibi litarudi kwenye debe au Kalembe Ndile atatangazwa mbunge mpya baada ya hesabu nyingine ya kura kuthibitisha kuwa Kalembe aliibuka na kura nyingi kuliko Patrick Musimba aliyetangazwa mshindi. Kesi hizi na nyingine nyingi zinapaswa kuamuliwa kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.